Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba nywele zako zinaonekana ni chafu katika mazingira yale ya njozi. Hii itakuwa inamaanisha nini? Hii itakuwa inaashiria nini katika mfumo wa maisha na mazingira yale ya kiroho? Hii ni ishara ya kwamba hauko sawa katika swala zima la hisia zako. Pengine unashindwa kuweza kujua ni kipi ambacho kinaendelea, lakini pia pengine kuna tatizo ambalo lipo lakini unashindwa kuweza kutambua ni nini ufanye katika hali ya kuondokana na tatizo hilo. Kikubwa inachotakiwa ni kwamba kwanza tuliza mfumo wa akili yako, lakini pia jaribu kuangalia ni wapi ambapo pengine wewe kama wewe umekosea ama umeenda kinyume ama umeenda kitofauti na mazingira fulani. Hii itakuwezesha kuweza kutambua ni wapi ambapo kimsingi umekosea, lakini pia ukisha baini ya kwamba kama kuna sehemu umekosea ama kuna kitu ambacho hakiko sawa, basi ya kupaswa uweze kuhakikisha unatatua mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo usikae tu katika hali ya kuangalia vitu vikiendelea kwenda ndivyo sivyo na wewe ukaridhika, hapana, bali ya kupasa uweze kuchukua hatua mapema. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa jambo ama kitu ambacho kimsingi kinaonyesha kukandamiza kwenye maisha yako, ama tunasema pengine inaweza ikawa ni watu au ni mazingira yanakuwa sio salama sana, yanaleta kukukandamiza wewe, ama tunasema yanakusababisha wewe kuweza kushindwa kuwa na uhuru binafsi ambao utafanya baadhi ya vitu vingi ama baadhi ya mambo ambayo ni ya muhimu katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ya kupasa uweze kuwa makini, lakini pia ukishaona kwamba umefahamu labda chanzo cha wewe kuweza kushindwa kufanya vizuri katika jambo fulani, labda ni mazingira ama labda ni aina fulani ya watu, basi ni vyema kuhakikisha unawaepuka mapema ama unajiondoa kwao mapema, kwa sababu hii inaweza ikakuweka pabaya, lakini pia hii inaweza ikakufanya wewe uweze kuchanganyikiwa zaidi. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa vitu vingi ambavyo kimsingi ndani yake kumebeba hatari, lakini pia ndani yake kumechanganyikana na vitu ambavyo kimsingi vinakukamata wewe kuweza kurudisha nyuma. Kwa hiyo kama unajua kuna mambo mengi ambayo kimsingi unayafanya ama unashiriki kwa mazingira fulani na fulani, basi ya kupaswa uweze kuwa makini sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo kimsingi ndio utakuwa unafanya au kuna baadhi ya mambo ambayo kimsingi unaweza ukawa unashiriki, lakini ni hatarishi sana kwenye maisha yako ama kwenye mtindo wa maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuwa makini, lakini pia vitu hivyo vinakufanya wewe usiweze kwenda mbele, vinakufanya urudi nyuma ama ubaki pale pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi pia inatakiwa uweze kumshirikisha Mungu, labda ni vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vinaambatana na mazingira yale ya kiroho, hasa upande wa nguvu za giza, ama ni vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vinahusiana na matendo yako, vimeambatana na hatari ndani yake, lakini pia ni vitu ambavyo moja kwa moja vinakurudisha wewe nyuma. Lakini pia inaweza ikawa ni hisia zako ambazo kimsingi unazo kwa wakati huu ama unazo sasa. Hizi pia zinaweza zikawa ni mchango mkubwa wa wewe kuendelea kubaki pale pale ama kupata baadhi ya madhara ambayo kimsingi yanaweza yakawa yanatokana na hisia zako, ama kupata hatari hizo zinaweza zikawa zinaambatana na mawazo ambayo kimsingi unayo ama baadhi ya hisia fulani mbaya ambazo unazo. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni visumbufu vyenye kukupandisha wewe hasira ama vyenye kukufanya wewe kutokuwa na hali fulani ya utulivu. Kwa hiyo ya kupasa uweze kuangalia ni kitu gani ambacho kimsingi kinaweza kikawa kinasababisha hasira hii ama kinakufanya wewe kukosa utulivu ama amani ndani ya moyo wako ama katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia sana ili usije ukapotea ama ili usije ukadumbukia sehemu ambayo kimsingi inaweza ikawa ni hatari zaidi. Lakini pia inaashiria kuwepo kwa vitu ambavyo kimsingi wewe mwenyewe unashindwa kuweza kuviendesha sawa sawa ama unashindwa kuweza kuvisimamia sawa sawa. Kwa hiyo yakupasa uweze kuangalia ni jambo lipi ambalo kimsingi liko nje ya uwezo wako ama wewe unashindwa kuweza kulifanya. Kama ni kitu ambacho kitahitaji msaada wa ushauri kutoka kwa watu wengine ama ni kitu ambacho kimsingi kinahitaji kushirikisha mtu mwingine, basi angalia mtu ambaye unamwamini, lakini pia ni vyema kuweza kumshirikisha yule mtu ambaye anakuwa ni wa karibu yako zaidi, kama vile mzazi ama ndugu wa karibu ambaye kimsingi wewe pia unamwamini, na huyu anaweza akakusaidia.
Katika hali ya kukuongoza namna gani ya kutatua ama kuondokana na tatizo ambalo lipo. Lakini licha ya hivyo, unaweza ukamtanguliza Mungu pindi ambapo unakutana na ugumu fulani katika jambo fulani ambalo kimsingi unalifanya. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba unahisi ya kwamba hautoweza kusimama kwa muda mrefu katika kitu ambacho unakifanya. Ya kupasa uweze kuondokana na hii hisia, kwa sababu hisia hii ni mbaya. Hii inaweza ikakufanya wewe kukata tamaa mapema, lakini pia hii inaweza ikakufanya uishie njiani dhidi ya kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ya kupasa uweze kuondokana na hisia mbaya kama hii, kwa sababu itakuondoa hamasa, lakini pia itakufanya ujisikie vibaya. Hata kama ulikuwa una uwezo fulani, basi utahisi ya kwamba hauna uwezo fulani, bali inachotakiwa ni kwamba ujiamini vya kutosha kwamba unaweza ukafanya, lakini pia unaweza ukasimama pasipokuwa na kitu chochote ambacho kitakurudisha nyuma. Lakini pia mtangulize Mungu mbele. Hii inaweza ikakuweka sehemu nzuri zaidi, lakini pia inaweza ikakufanya kuweza kuwa na hali ya ubora. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba unajaribu kukabiliana na hali ambayo kimsingi ipo kwa ajili ya kuweza kuwa vizuri kihisia, lakini pia katika swala zima la utambuzi wako binafsi. Pengine kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye mfumo wa maisha yako havijakaa sawa, vinaweza vikawa vinaambatana na maumivu ama changamoto za hapa na pale, hisia mbaya na vitu vya hapa na pale. Ni kwamba umejaribu kuweza kukabiliana na hizo hali ili wewe uweze kuwa bora. Sasa ukiona ni vitu ambavyo ni endelevu ama ni vitu ambavyo kimsingi vinazidi kukwamisha ama ni vitu ambavyo kimsingi vinaleta changamoto kwa upande wako binafsi ama vinakuharibia wewe mfumo wa maisha yako, basi ni vizuri uhakikishe kama unafahamu labda ni watu ni chanzo au mazingira ni chanzo, unaweza ukahama kwenye hayo mazingira ama ukawaweka pembeni baadhi ya watu ambao kimsingi wanaweza wakawa ni hatari kwako. Sasa tayari ukiwa umewatambua kwamba hawa ni sababu ya mimi kushindwa kuweza kuendelea vizuri ama hawa ni sababu ya mimi kushindwa kufika pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi linaweza likawa ni bora zaidi. Lakini pia ukiona ya kwamba kama unasumbuliwa na hisia ambazo kimsingi zinakufanya wewe kukosa furaha ama zinakufanya upitie kipindi kigumu, basi ni vizuri ukashirikisha mtu mwingine ambaye unamwamini ama mtu mwingine ambaye kimsingi anaweza akakushauri kwa namna moja ama nyingine, ili uweze kuwa vizuri zaidi, lakini pia uweze kupata hamasa mpya ambayo itakuwezesha wewe kuweza kufanya mambo mengine ambayo yanakuwa ni ya muhimu katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo usikate tamaa, lakini pia mtangulize Mungu katika kila kitu ambacho unakuwa ukikifanya. Hii inaweza ikakuweka pazuri zaidi, lakini pia hii inaweza ikakufanya ukasimama na kuwa mtu bora. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine inaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho. Ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi swali, kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa hiyo kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyu mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu Kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.